Na unaweza ukatembea kwa sababu fedha, kwa sababu mkopo, madeni yanaleta shida sana. Wakati mwingine unaweza ukakutana na mtu anaumwa lakini hana ugonjwa wowote, madeni. Sasa usiseme uongo, kwa sababu ukiangalia, nilikutana na mpendwa mmoja mahali, nisiseme hospitali gani, amen. Sababu nikisema hospitali watu wengi watajua. Nilikutana naye pale nikakuta anaumwa, ametundikiwa dripu na yuko hoi kabisa. Kafika pale anapimwa, hakuna ugonjwa wowote. Lakini kaka yake akamfuata akamwambia, mdogo wangu, mbona hatuoni ugonjwa, una shida gani? Hebu niambie, kuna mtu anakudai? Akainuka akamwambia, ndio bro, ndio bro, kuna mtu ananidai. Kama unadaiwa shilingi ngapi? Nadaiwa milioni 15, na ile nyumba unayoiona pale tayari ipo, wale watu wanataka kuja kuiuza. Akamwambia basi nisaidie hizo document nikakusaidia kulipa. Amemsaidia hizo document, amempa, wameenda kusainiana cheki, ameenda kumlipa yule mtu. Akamwambia tayari nishamlipa. Jioni aliruhusiwa. Alikuwa haumwi. Mwambie jirani yako alikuwa haumwi, ni madeni. Na ni lazima sasa niambie, kuna connection gani kati ya mtu kujisikia afya ni mbaya na madeni? Unaweza ukaelewa sio jambo la kimwili, ni jambo la kiroho. Sasa usipolifahamu kiroho, unaweza ukapambana kwa jinsi ya mwili tusiweze, lakini tunayo neema ya Bwana kwenye madhabahu ambayo inaweza ikatusaidia hapa na kutupa maarifa ya kutuvusha. Biblia inatuambia kitu cha ajabu hapa. Wakati tunaanza huu mwaka, ulitangaza mwaka wa seti wa financial freedom. Bwana anapotufundisha namna hii, maana yake tunajua kabisa kuna mahali anataka kututoa. Inatosha, inatosha. Nakumbuka statement moja ambayo alisema mchungaji Kimaro kwenye madhabahu hii siku ile ya tarehe 1, ile ambayo ndio tarehe tunaingia, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2018, akasema maisha bila madeni inawezekana kwa jina la Yesu. Wako wapi ambao wanakubaliana pamoja nasi? Maisha bila madeni inawezekana, lakini ni kwa kujua kanuni na kujua namna ya kuomba. Hata kama uliingia kwenye madeni bila kujua, tunayo maarifa tutakayopewa na Bwana ya jinsi ya kuomba, jinsi ya kusimama na Bwana ili akusaidie. Kama yule mwanamke aliambiwa na Elisha, enenda ukauze ili ukalipe deni zako na yatakayebaki ule wewe na watoto wako. Maana yake kuna msaada wa Bwana kwenye madhabahu dhidi ya deni tunazodaiwa. Sio kwamba atazifuta usizidaiwe, lakini atakupa upako, atakupa neema ya kukusaidia kukuvusha kwenye hilo eneo. Nataka nikwambie, utakufa na hayo madeni. Hiyo nyumba yako haitauzwa, hilo gari lako halitauzwa. Ipo neema ya Bwana, there is a provision here. Ipo neema ya Bwana ya kutusaidia katika maisha yetu. Havitauzwa, hawatakufa tena watu kwa pressure, maana ipo neema imeachiliwa katika madhabahu yake kuhakikisha ya kwamba watoto wake wanapona. Kanisa, haleluya. Na wakati Mungu ananiambia fundisha hiki, nilimwambia kwa nini? Akaniambia nataka ibada. Nikamwambia unataka ibada? Akaniambia nataka ibada. Kuna baadhi ya watu hawanipi ibada, wakija wakianza kuabudu wanakumbuka deni. Wakianza tu kuabudu, yuko vizuri, ameanza kuzama, anakumbuka Goodluck ananidai na yuko pale mbele anahubiri.